Shalom. Ni Ijumaa Aprili 16, 2021. Jina langu ni Zawadi Machibya, karibu kwa mara nyingine katika Sauti ya Rhapsody. Tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities na hutayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni mafundisho ya neno la Mungu yanayotoa mwongozo wa namna ya kuiweka imani yako kwenye matendo, yanajenga ufahamu zaidi wa siri za neno la Mungu. Pamoja na haya, pata muda wa kusoma na kujifunza mwenyewe neno kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi leo tena, tayari kudhihirisha hekima yake na ufunuo katika neno lake. Ujumbe wa leo unasema silaha zetu za vita. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Nalo linasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha za vita vyetu zina uwezo katika Roho Mtakatifu kuangusha ngome za giza, kiakili, mitazamo, za kimwili, kitaaluma au ngome za kifedha. Wakati ngome zinapojengwa dhidi ya kazi ya Mungu au huduma ya Injili, tunatuma silaha zetu. Si Wakristo wengi wanatambua kuwa tuko vitani. Biblia inatuambia tupige vita vizuri. Angalia Timotheo wa kwanza sura ya 1 mstari wa 18. Neno letu la msingi halizungumzii kuhusu silaha za vita vya Yesu, lakini vita vyetu. Atukuzwe Mungu, tuna silaha. Moja ya hizo ni kile alichokiita Mtume Paulo kuwa ni upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu. Rejea Waefeso sura ya 6 mstari wa 17. Huo upanga wa Roho ni sawa na kile alichokirejea Daniel wakati aliposema, mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Angalia Danieli sura ya 7 mstari wa 10. Daniel aliuona kwa njia ya utukufu mkubwa. Yohana aliuita upanga mkali hutoka kinywani mwake. Angalia Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 15. Na katika Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 8, Paulo aliuita pumzi ya kinywa chake. Anashughulika na mto wa moto ambao Danieli aliuzungumzia. Unapohitajika kuwa upanga, unafanya kazi kama upanga. Unapohitajika kwenda kama roho, unatimiza kusudi hilo. Haleluya! Mungu wetu anaongoza watoto wake katika vita kwenye ushindi. Rejea Kutoka 15 mstari wa 3, Kutoka 14 mstari wa 14 na Zaburi 24 mstari wa 8 pamoja na Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 11. Kuna malaika wapiganaji ambao Bwana huwaachilia kwa niaba yetu. Hivyo tunashinda katika vita vyote. Haleluya. Katika maisha yako usiogope chochote, usimwogope yeyote. Tumia upanga wa Roho, tumia jina la Yesu. Neno linatangaza wazi kuwa tumezishinda roho zote za mpinga Kristo. Nguvu za giza ziko chini ya miguu yetu. Katika Yesu Kristo tumeushinda ulimwengu. Katika kila hali unaweza kutamka wazi kuwa mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Tunapotuma silaha zetu kupitia Roho Mtakatifu, tunashinda katika kila jambo. Bwana Mungu asifiwe. Maombi. Ninawaombea wengi ulimwenguni kote leo wanaozongwa na fikra mbaya za hofu, kushindwa na kutokufaulu. Natangaza kufunguliwa kwao na kuthibitisha kuwa neno la Mungu linatawala mawazo na akili zao na kushinda katika maisha yao, katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 10, nao unasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Na pia kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7, neno linasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo Wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare. Naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.